Teule ayuno mwana siwosuma sola hambe hadodo, siyowezekana mwanangu wechilume wasole.
Baraka.
Baba yupo huko.
Unataka kuniambia mama wako hajafika?
Kutokana na vipimo vyetu vya ultrasound vinaonyesha kwamba mkeo amebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume.
Niambie.
Safi ndugu yangu.
Za siku.
Salama.
Vipi?
Safi, karibu wewe.
Asante bwana. Mimi nitakula siku nyingine.
Da.
Na vipi mama hivi alikuja kweli huko?
Shangazi. Shangazi hajafika huku.
Unataka kuniambia mama wako hajafika?
Mbona shangazi toka kipindi kile alipoondokaga hajawahi kurudi?
Da.
Na mimi nilivyokuona nikajua mpo wote.
Sasa itakuwa yuko wapi? Maana mimi nimetoka mjini, nimeambiwa kabisa kaja huku nyumbani.
Kwani kule mjini hayupo kaka?
Yaani mpaka namfuata huku, ina maana kule hayupo, na ndio maana umeniona mpaka leo niko huku.
Oh. Basi leta hata wewe tukaongelee nyumbani.
Hamna shida.
Karibu ende.
Asante, mimi hapa nyumbani nishafika. Najua kesho au kesho kutwa nitakula tu.
Kondo utaki.
Nitakula tu siku nyingine.
Hata mjini nyinyi. Sema kaka kumenenepa.
Tunajua maisha kule kidogo, mafuta mafuta tunakula.
Kama kale ka jamaa kanani kale. Kabindi pake.
Hongera sana baba. Naona unashangaa, usishangae kwa nini nimekuita baba. Kutokana na vipimo vyetu vya ultrasound vinaonyesha kwamba mkeo amebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Sawa, tumbo lake na mtoto mmoja, sio mapacha, ni mmoja tu, na mtoto anaendelea vizuri. Tumempima upumuaji wake uko vizuri, hana shida yoyote, na ujauzito wake una wiki 20. Una wiki 20, lakini pia makadirio yake sasa ya kuja kujifungua itakuwa ni mwakani, itakuwa ndio kujifungua. Itakuwa tarehe 25 mwezi wa 7 2025. Tumemwandikia kwenye karatasi lile la majibu yake ya ultrasound. Kwa kila kitu kiko pale. Sawa, kwa hongera sana. Mbona kama huna furaha? Unawaza sana, uko mbali. Umesikia kule majibu niliyokupa?
Hamna dokta, kawaida. Mimi niko sawa. Niko sawa, kwa hiyo usijali. Nashukuru sana kwa majibu.
Uko sawa kabisa.
Niko vizuri hata usijali.
Kama huna furaha, hata mkeo hivyo hivyo nimempa majibu hana furaha, au ulitegemea kupata mtoto wa kike?
Baraka, we Baraka. Baraka. Sasa ndio unalala hapo. Mimi nataka nifue haraka haraka, unajua kabisa tumeomba vitu vya watu hapa, tufue, nikimaliza nikuogeshe tuondoke. Sasa unalala nini? Ili tuwahi kuondoka. Nifue nguo hizi tu. Maskini. Baraka, unajua hizi namba za kakaangu jana zilikuwepo muda mrefu. Da, hebu naomba nishikie kwanza. Nataka nifue haraka haraka hapa tuondoke. Nafua hizi hapa tu hizi.
Hivi.
Unaenda wapi tena?
Hamna, unajua mtoto wa kike na wa kiume ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sema tu.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mtoto yoyote yule ambaye angekuja, na kama amekuja wa kiume kwa ni jambo zuri. Kwa hiyo asante, nashukuru.
Lakini uko vizuri, hauna shida yoyote, una amani?
Ya, niko na niko vizuri na amani kabisa. Unajua lazima nijiweke sawa majukumu nini, kwa lazima niwaze nakula nini, wanakuwa.
Basi sasa. Kwani ni wangapi huyu?
Huyu ni wa kwanza.
Wa kwanza. Sasa mtoto wa kwanza unashinda huko kurukaruka hapa, mimi nitarajia nini nikikupa majibu utarukaruka hapa, patakuwa padogo hapa pakaike.
Huyu. Hamna, yani si unajua ni majukumu, inabidi nawaza sasa watakula nini, inabidi wale, ndo wanakuwa hivyo taratibu taratibu. Kwa hiyo ni hivyo, lakini hamna shida dokta.
Mimi nashukuru sana.
Haya basi sawa, sema zingatia basi sasa mkeo kliniki awe anakuja, maana ndio ziko siku za karibuni karibuni kidogo, sawa?
Sawa.
Sawa, hongera sana bwana.
Asante sana dokta.
Haya, hongera kwa baba.
Haya, asante.
Sam, mimi najua unawaza nini. Unafikiria kuhusu majibu ya hospitali?
Hivi unajua kwamba Zipe, ndani ya moyo wangu mimi ninakupenda sana. Ninakupenda kiasi kwamba nimeamua kuacha kila kitu na kusahau kila kitu cha nyuma, nikiamua kufocus na kukufanya wewe kuwa mke wangu. Lakini sasa hivi unadhani kwa hii hali ambayo inaendelea na kwa yale majibu ya dokta, mimi furaha naanza kuitoa wapi? Naanzaje kuwa na furaha? Furaha natoa wapi mimi? Ina maana kwamba mimi katika maisha yangu siwezi kuwa na mtoto wa kiume, si ndio hivyo? Haya, licha ya hivyo basi, mfano sasa, huu ni mfano tu mdogo, ni kwamba Mwenyezi Mungu labda alikuwa amenipangia mimi kuja kuwa na watoto wa kiume tu. Ina maana kwamba siwezi kuwa na mtoto tena maishani kwangu, maana hao watakaopatikana ama hata yule uliombeba wewe tayari ni wa baba yako, sio wa kwangu. Sasa kuna haja gani ama kuna maana gani ya kukupenda wewe?
Inabidi ukubali Sam, kwa sababu bila hivyo utanipoteza mimi.
Kukupoteza wewe kitu gani Zipe? Basi ili usipotee sasa, kama vipi basi tuitoe hiyo mimba.
Anko samani, naomba simu nipige.
Haraka fanya zitaje hizo namba.
Ah ah.
Hizi hapa.
Hello? Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Shikamoo.
Maraba. Nani?
Mimi Baraka.
Baraka?
Hapana, haiwezekani. Siwezi nikatoa hii mimba.
Kwa nini? Kwa nini mimba isitoke?
Huyu mtoto ni mali ya baba. Na baba kashampiga muhuri. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa mimba.
Sikiliza, Zipe. Huyu mtoto ni wa kwangu. Huyu mtoto ni wangu na atabaki kuwa wa kwangu. Hivi kwa nini tu nyinyi mnajifikiria tu wenyewe tu? Yaani kwa nini baba yako anajifikiria yeye mwenyewe tu? Hivi hamkuwaza kwamba mimi ni mwanadamu na mimi nahitaji kuwa mtoto na mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wangu? Kwa nini favor zote tu mnajipa nyinyi tu mkajifikiria nyinyi upande wenu? Wewe ulishindwa kumshawishi babako kwamba bana, baba yule ni mwanadamu naye anahitaji kupata mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wake. Kwa nini?
Lakini usisahau kuwa ulikubali wewe mwenyewe.
Yaani ni sawa hata kama nilikubali. Sikutegemea kama itafikia kiasi hichi, yani sikutegemea kama itakuwa hivi. Yaani nilichukulia rahisi, lakini hili jambo sio rahisi kabisa. Zipe, huyo ni mtoto wangu.
Sam, ukitaka huyo mtoto abaki hai, mimi na wewe tunatakiwa kwenda kwa baba. Au la sivyo, mtoto abaki hai, wewe uende kwa baba.
Aha.
Eh.
Mimi tena ndo niende kwa babako, sio? Anene tia ule ayuno mwana siwosuma sola hambe hadodo. Siowezekana mwanangu we chilume wa sole. Nonoza chochose hambe ulagali muhu. Ili mradi mwanangu asigale kuwa kwangu. Kwanza koko ya libaho.
Wewe Baraka, wewe uko wapi?
Eh?
Mbona baba yenu alikuja kuwatafuta huku?
Baba yupo huko?
Dogo. Shika shika.
Baraka. Baraka. Halo? Halo? Kakata. Mbona haipatikani tena?
Ngoja kwani vunje ndio yenyewe.
Na utavunja kweli? Sio kwa unene huo.
Habari za hapa?
Salama, sijui utokako.
Huko nitokako naamini sio mzuri, kwa sababu mama alomwendea kule sijamkuta, na pia inanifanya niamini kabisa kwamba itakuwa ni kweli nyumba aliuza na Zuu.
Hayo itakuwa ndo wako pamoja na Zuu, kwa sababu haiwezekani wote wapotee kwa pamoja na taarifa zao zisionekane.
Yaani siwezi kuamini kama mama anaweza kufanya haya, lakini sitokubali, iwe kwa vyombo vya dola, iwe kwa kutuma watu. Nitafanya vyovyote iwezekanavyo, siko tayari kupoteza nyumba yangu, na nitafanya kila hali mradi mama nimpate, anipe majibu ya maswali yangu yote.
Kwa sababu hapa tulipo hatujui wapo walipo wala taarifa zao hatuna, na hatujui wapi kabisa tutakapowapatia.
Yaani Bahati sielewi, najiona nachanganyikiwa kabisa, yani sijui hata nini nifanye. Nimehangaika sana kujenga hii nyumba, nimepambana sana kwa hali na mali, halafu mwisho wa siku najiona napoteza kirahisi kabisa.
Usijali, lakini tutapambana kwa kila njia hadi tujue kwamba wako wapi.
Naomba hilo begi langu. Nilifanikiwa kwenda kule ulikoniagiza. Nimeenda kule na pia nikawapa salamu zako. Wote wazima.
Unakuta wazima kabisa.
Nashukuru Mungu wote ni wazima kabisa. Na pia kuna zawadi yako ambayo amenikabidhi nikuletee.
Ni jambo la heri.
Ameniambia inaitwa sijui sensa.
Sasa. Yaani ndio mboga yetu ya asili. Ukisikia sasa basi ndio hii hapa.
Basi ni jambo zuri sana, naamini leo utakula kitu ambacho unakipenda na kinakukumbusha vitu vingi sana vya hapo nyuma.
Kwa sababu nilikuwa nimeikumbuka.
Lakini Bahati, najiona kabisa nachanganyikiwa kwa sababu sijui hata nini nifanye.
Usiwaze sana kaka. Haya ni mapito tu. Tutapambana kadri tuwezavyo na tutajua wapi walipo na taarifa zao tutazipata.
Basi sawa. Naona mimi nimeshachoka mpaka akili. Acha kwa nikapumzike.
Sawa.